Inakuaje?
Good kabisa.
Unyama.
Shwari kabisa.
Tunaanza na Mungu.
Kabisa mzee. Mungu ni kwanza.
Okay, nataka nifahamu mara kwanza kabisa unapokea taarifa ya kuwemo na wewe katika kundi la The Mafik ambalo tunajua lilikuwepo before, likastop kwa muda, sasa hivi limerudi tena. Umo katika kundi, nini matarajio yako?
Kwanza baada ya kupokea huu mwaliko nilifurahi kwa sababu ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kabla kabisa, kabla ya kuwa The Mafik ya kwanza, ila ilikuwa ni ndoto yangu. Ina maana kama ni Mungu aliwekea hii kitu. Yeah.
Ulikuwa unatamani vipi? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa upo mwanzo kama solo, unafanya kazi kivyako, sasa hivi upo kwenye kundi. Matarajio yako ni yapi kwa The Mafik?
Matarajio yangu ni makubwa. Unajua wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sijui ndio ni kama niko sahihi, lakini kwa hii timu ambayo niko nayo ni wana talanta kubwa, wana uwezo mkubwa ambao tofauti watu wanaofikiria kwa personality. Kwa hiyo nayaona mengi makubwa, mengi makubwa.
Kumekuwa na makundi mengi sana amekuja, lakini baadaye akastop, mengine amekufa kabisa, amepotea, hakuweza kustay muda mrefu kwenye game. Kwa upande wenu kama The Mafik ambao mmeanza leo na mmeanza na Mungu, tutarajie nini kwenye industry kama kundi ambalo mmeamua kuja kitofauti kabisa na ilivyokuwa The Mafik ya mwanzo?
Cha kwanza kutokea hapa kwetu tumerudisha Bongo Flava, alafu cha pili tumekuja kufuta huo usemi kwamba magrupu mengi yanavunjika. Hii sio tu ni grupu, bali ni taasisi, afu pili ni familia. Yeah, kwa hiyo tuko hapa kueneza upendo na kuendeleza vitu vingine vizuri na muziki mzuri pia.
Track yenu ya Tunaanza na Mungu imepokelewa kwa ukubwa sana, mmeperform live, watu wamependa mlichokifanya. Mbali na Tunaanza na Mungu, kazi ambazo ziko ndani labda tunaiona wapi sasa The Mafik hii mpya ambayo imekuja tena?
Grammy. You know my Grammy.
Tunaweza tukasema The Mafik ndio ambayo italeta Grammy kwa mara ya kwanza Bongo.
If God wishes, kama nilivyosema, Mungu akipenda kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni uhai, kikubwa na muda. Sio Grammy tu, itakuja tuzo zote za dunia. Sio Grammy, tuzo zote za duniani. Mpaka za vichochoroni huko tutachukua. Hatuachi.
Unawaambia nini wa Tanzania sasa na The Mafik ambayo imekuja sasa hivi upya ikiwa na vijana wanne na nyote ni wakali kinoma noma?
Nawaambia hivi, kama wako mbali na simu muda huu, kuanzia kesho, kuanzia sasa hivi, waingie YouTube waangalie ngoma kali nyingi zinakuja. The Mafik tumerudi upya. This is the new, this is the not the old one. Yaani iko Mafik ya moto.
Na inasemekana mmekuja na moja kati ya watu ambao wanasema ni wewe umekuja kukava nafasi ya Rhino na umekuja kumkamia kinoma.
Hapana, sijakava nafasi ya mtu. Rhino ni brother ambaye tunamheshimu na miongoni mwa watu ambao wamenilea pia ki design yake, lakini sijaja kukava nafasi ya mtu. Hii ni nafasi yangu.
Unamzungumziaje sasa kwa kama moja kati ya founder wa The Rhino wa The Mafik ambaye alikuwepo hapo before?
Mimi nilitamani tuzungumzie na tunaanza na Mungu. Siwezi kumzungumzia hiyo, samahani, yani for real.
Japo kwa udogo sana kwamba mtu alikuwemo kwenye kundi before kabla sasa hivi.
Tunaanza na Mungu, umesikia? Ni noma, ni noma. Hiyo ni noma sana.
Okay, chochote cha kuambia mashabiki?
Tunawapenda sana The Mafik. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya The Mafik. Tunawapenda sana. Instagram kote tunapatikana The Mafik. We love you.
Inasemekana Rhino anaimba injili sasa hivi ameokoka bana.
No comment.